Kipaji cha mtu huonekana kipindi akiwa mtoto. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Leo tuko na taasisi inaitwa TAYAC ambayo inajihusisha na michezo ya riadha kwa watoto na vijana. Taasisi hii ambayo imeamua kumshika mtoto mkono ili kufikia malengo yake. Huyu ni Juliana Mwamsuva, mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya TAYAC, na hapa anaeleza TAYAC ni nini na ilianzaje.
TAYAC Youth Sport Promotion hii ni taasisi ambayo imesajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania. Kwa hiyo tuna kibali maalum kabisa cha kuweza kufanya shughuli za michezo na tunajihusisha zaidi na vijana. Sisi tumemlenga kumwezesha kijana kuanzia mtoto mpaka umri wa kijana ili aweze kufanya vizuri katika tasnia ya michezo. Na watoto ambao tunashughulika nao kwa karibu ni watoto ambao wana umri kati ya miaka 6 mpaka miaka 20. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunamjengea mtoto hamasa ya kuingia kwenye michezo, ya kupenda michezo na kujenga afya yake katika michezo. Lakini vile vile tunamwandalia mazingira mazuri ya kukompiti, yani ya kushindana, ya kiushindani, ili aweze kuonyesha kile kipaji chake na pia aweze kujipima kwa kujilinganisha na wengine. Sasa kwa njia hiyo ina maana tunaboresha kile kipaji cha mtoto katika michezo. TAYAC ilianza shughuli zake mwaka 2020 na tulianza kwa hasa tulianzia nyumbani kwa sababu sisi nikimaanisha waasisi wa taasisi hii ambao ni wakurugenzi pia ni wanafamilia, tuna watoto. Kwa hiyo watoto walionyesha kupenda michezo na wakawa wanatamani kuweza kujihusisha kwenye michezo. Kwa hiyo katika level ya familia tukawa tunawasaidia watoto nyumbani, lakini baadaye tukaona ni vyema tukawapatia mwalimu au kocha kwa ajili ya kuwafundisha zaidi, kwa sababu sisi kama wazazi utakuta mara nyingi tumebanwa na shughuli zingine za maisha, kwa hiyo hatuna ule muda wa kutosha ambao tunaweza tukautenga tukawasimamia watoto kwenye mazoezi. Lakini pia hatuna utaalamu, kwa sababu hata mazoezi tu hayafanyiki mradi mazoezi, lakini anataka utaalamu na lengo hasa la mtoto anataka kujikita zaidi kwenye nini. Kwa hiyo watoto walivyokuwa walitupa kwa kweli mtihani mkubwa kwamba wanataka wao kuwa wakimbiaji wa kimataifa. Kwa hiyo tukasema sasa hapa tukisema sisi kama wazazi tunawafanyisha mazoezi ya kinyumbani nyumbani haitafaa. Kwa hiyo tukatafuta mwalimu na tukawa connected kwa katibu wa chama cha riadha nani mkoa wa Arusha anaitwa Robert Steven. Kwa hiyo tukawa tumemfuata pale, nikaenda na watoto, nikamwambia bwana, mimi nina jambo moja mbili tatu, hao watoto wanataka kuwa wakimbiaji wa kimataifa. Sasa unanisaidiaje? Akasema haina shida, basi tutapanga program ili tuanze kuona namna gani tutaendelea kuwa train watoto. Basi ndivyo tulivyoanza. Lakini baadaye kutokana na kwamba naye alikuwa na majukumu mengi ya kikazi na anahudumia pia timu ya polisi na vitu kama hivyo, akawa ametuconnect na kocha mwingine ambaye anaitwa kocha Patrick Faustin, ambaye yeye pia amejikita zaidi kuweza kufundisha vijana na watoto. Basi tulivyokwenda pia tukaongea naye, nikampelekea watoto akawaona, tukapanga program, kwa tukawa tumeanza. Kwa tukawa tunafanya mazoezi, tunapanga program kila Jumamosi, kila nani Jumamosi, Jumapili hivyo, na katikati ya wiki anakuja nyumbani. Kule nyumbani kuna mazingira tu mazuri ya mazoezi, kwa anafanyia watoto wa familia yangu. Sasa baadaye tukasema watu wamefanya mazoezi ya kutosha, hivi hakuna hata mashindano ili tuwe tunakwenda tunaona tuweze kuona wamefikia wapi, kuwapima uwezo wao kwa sasa. Basi tukaanza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Sasa tulivyokuwa tunaenda kwenye mashindano yale, tukagundua kwamba pia yale mashindano yapo, lakini hayajalenga sana katika kuwawezesha watoto. Utakuta marathon nyingi wameweka kategori ya mbio za watoto, lakini utakuta ni kilomita 2.5. Na sio watoto wote wanaweza kukimbia hiyo 2.5. Na pia si vyema kuanza kuwapeleka watoto kwenye hizo mbio ndefu, na wakati bado wao wana michezo mingi katika level ya kitoto ambayo inaweza ikawajenga. Kwa hiyo tukawa tunaenda kule, lakini changamoto pia tukawa tunakutana nazo nyingi. Mara nyingi watu wanapotea njia, mara nyingi watu wanahitaji usimamizi wa karibu, labda una mtu ambaye anaweza akakimbia nao. Mara nyingine yani hivyo. Na pia hata kwenye kushinda utakuta kwa sababu bado ni mdogo, anajikuta mtoto hashindi kila siku, wenzake ndio wanamtangulia. Kwa hiyo kwa mtoto kuelewa, ukamuelewesha kwamba wewe umefanya vizuri kutokana na umri wako na muda uliotumia, umefanya vizuri, mtoto pia haelewi.
Tukasema basi hapa naona kuna haja ya kuwa basi na mashindano ya watoto kama watoto, na mashindano hayo basi yawe pia yamegusa umri tofauti tofauti kulingana na rika ambayo mtoto anayo. Ndio hao mawazo yalipozaliwa, tukaona basi hebu bora tuanzishe mashindano. Na haya mashindano hatutakuwa tumegusa watoto wangu wa nyumbani tu, tutakuwa tumegusa na watoto wengine na Watanzania wengine ambao wanatamani au wana ndoto kama hizi za hao wanangu ambazo wamenishirikisha. Wanangu wanaweza wasifikie, inaweza kuwa ni hamasa tu katika udogo, katika utoto, wanaweza wasifikie malengo yao. Lakini tukiweza kufanya hichi kitu tutagusa watoto wengine ambao yumkini wataweza kufika mbali zaidi. Kwa ndivyo tayac ilivyoanza. Kwa tukasajili mwanzoni taasisi inayoitwa Arusha Youth Athletics Championship. Yani tukasajili yani taasisi ambayo inajihusisha sana na michezo, yani mashindano, ikiitwa Arusha Youth. Lakini kwenye mashindano yale naweza nikasema yalifanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu watoto zaidi ya 300 walishiriki na walitoka sehemu tofauti tofauti, sio tu ndani ya jiji la Arusha. Kuna mtoto alitoka mpaka Ruvuma, wengine walitoka Dar es Salaam na wengine walitoka Moshi na Mwanza. Na pia kuna wazazi ambao waliwaandikisha watoto mikoa ya mbali, lakini pia hawakuweza kufika kwa sababu ya program mbalimbali za shule ziliwazuia. Kwa hiyo baada ya yale mashindano tukaona kumbe hili jambo sisi tumelilenga kulifanya Arusha, lakini bado kuna wazazi ambao wanathamini vipaji vya watoto na wanatamani kuendeleza watoto wao kwenye michezo na wanatoka nje ya Arusha. Kwa hiyo ndo hapo tulipoona kwamba ni vema tubadili jina, tusiliite tu Arusha, yani yale mashindano yetu. Ndio maana tukayapa jina la Tanzania Youth Athletics Championship. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna taasisi ambayo inaitwa TAYAC Youth Sports Promotion. Lakini ndani yake sasa tuna mashindano ambayo yanatambulika kwa jina linaloitwa Tanzania Youth Athletics Championship. Kwa hiyo nembo yetu kubwa ambayo tunatembea nayo ni TAYAC, kwa sababu ukija kwenye huku kwenye sports taasisi ni TAYAC, ukija kwenye mashindano ni TAYAC.
Mpaka kufikia hapo utakuwa umefahamu nini maana ya TAYAC na kwa nini imeanzishwa. Hivyo basi tukutane tena kwenye episodi ya pili akieleza malengo, mafanikio na mashindano mangapi wameshaandaa na yamefanyika hadi sasa na mengine mengi. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.